What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, hii ni ngoma moja kati ya zile ngoma ambazo zilifanya vizuri sana kitambo, unajua. Ni kazi ambayo yani mpaka leo ikigongwa yani unasikia raha yani. Ni katika Mambo Mseto Radio Citizen round ya kwanza, kazi ambayo alifanya KingSting those days, KingSting pamoja na mwenzake alikuwa anaitwa Bedbug.
Yeah.
Nipo na KingSting kwenye show, by the way. Welcome kwenye show KingSting.
Shukran sana bro.
Furaha yangu na furaha ya wengi sana kuweza kuisikiliza sauti yako live.
Yenyewe.
Hebu kwanza tangulia kutuambia bwana, kwanza hii KingSting Bedbug ndo ilipotea kabisa.
KingSting Bedbug ilikuja ikanyamaza, tuseme ilichukua likizo kidogo.
Ehe.
Sababu mwenzangu wazazi wake walikuja babake unajua ni Mganda.
Ehe.
Walishift to Uganda.
Ehe.
So mi nikabaki Kenya kiasi, alafu nikaja nikasafiri na mimi pia kidogo kibiashara zangu for like 1 year and a half.
Ehe.
Nikija nikirudi sasa nikarudi kama KingSting as a brand sasa, kwa sababu mwenzangu alikuja akaacha mambo ya so ikabidi mimi nianze kujiintroduce kama KingSting, yeah.
Ya kuimba kama msanii binafsi. All right. So how has it been? Umekuwa wapi? Mishe mishe ni miaka mingi brother, tokea enzi za Anisa mpaka leo.
Sana, sana.
Yani so much has happened.
12 years, 12, 13 years nafikiria. Yeah, yes.
Imekuwaje kwako miaka hiyo?
Okay, kulikuwa na hiyo ya silence after yeye kurudi Uganda, kulikuwa na silence of like for 3-4 years hivi.
Yeah.
Yeah. Then kurudi sasa nikajaribu kufanya single as kujiintroduce kwa field kama KingSting kwa nyimbo inajiita Sherehe.
Yeah.
Yeah. Ambaye nilifanyia huku video, nikafanyia video nilifanya na Ogopa, audio nikafanya na Europe.
Aha. Okay.
Yeah.
So sasa hivi umekuja hapa kutambulisha brand ya KingSting.
Yeah.
Stand by for that mtu wangu. Mambo Mseto round ya kwanza tunamaliza, tunaingia kwenye round ya pili pamoja na KingSting. Usahau kwamba baadaye baadaye pia tutakuwa tunajumuika na Bahati na msanii toka nchini Uganda ambaye anajulikana kama Daisy Ejang, but kwa sasa hivi tunakwenda kupata dira ya Citizen. Katika Mambo Mseto, kazi ambayo ameifanya msanii toka nchini Uganda anaitwa Mowzey Radio. Unajua eh? Hii ni kazi ambayo aliifanya binafsi, lakini ukicheki leo pia amekaa wizo. Unajua ni Mambo Mseto round ya pili, mzazi pamoja na mkali msanii kati ya wasanii ambao mimi nawakubali kwa sababu huyu jamaa alitengeneza sound fulani ambayo ilikuwa inanifanya ni feel proud kwamba mziki wa Kenya yani unaweza ukatoka mbali, unafanya vizuri na haufi. Unajua mziki ambao alifanya KingSting na Bedbug those days, yani mpaka leo hii tukichapa, yani unasikia mtu anasema yes, ni ngoma ambazo zilikuwa zinachangamsha sana. Those days kulikuwa na producer ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaitwa Hassan Majid.
Hassan Majid.
Hassan Majid. Okay.
Yeah, yuko BBC sasa hivi.
So mase ni long time mase. So KingSting is here.
Yeah.
Baada ya kusimama kama solo artist aliamua kukuza brand yake yeye mwenyewe. Brand ya KingSting ina entail vitu gani?
Yeah.
Kuanzia kwenye masuala na mavazi, muonekano, branding ya mziki, style ambayo unaimba na vitu kama hivyo. Hii KingSting brand ina entail vitu gani?
Okay, KingSting ni yule yule tu, just humble, simple guy. But niko na merchandise ambaye nimefungua ya clothing line African sana sana, but my wife ndo anaihandle.
Yeah. Okay.
Inajiita Sharowi Designs.
Aha.
Alafu niko na company inaitwa Tamasha Entertainers. Hiyo ni ina deal na events
Aha. Uh-huh.
in coast.
Uh-huh.
Basically I've done more events.
Uh-huh.
Sana sana tunashirikiana na events zangu mingi zinatokana na county.
Okay.
Yeah, the county itself.
What are some of the events ambazo KingSting kupitia Tamasha Entertainment imefanya?
Yeah, okay, kuna kile cultural ambayo ilikuwa ime happen juzi.
Uh-huh.
Kulikuwa na inaitwaje hii?
Mishkaki.
Mshkaki, kuna mshkaki, alafu kuna White Sands ambayo ilikuwa ni all county from Coast region walikuwa wanakutana White Sands.
Uh-huh. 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 Okay. Na wewe ndio una organize masuala yote haya.
Yeah, sasa unajua tena.
Yani haukai mbali na burudani.
Hata kutafuta bana.
Anyway, yani ni muhimu sana kama msanii uweze kujituma. So sasa hivi umebase kwenye style gani?
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka those days ulikuwa unachapa, yani ulikuwa una represent kwenye dancer, Uswazi, yani kila sehemu ulikuwa unafanya, yani ulikuwa una cover.
Uswahilini. Okay. Okay, unajua wakati kulikuwa na ile break ya mwenzangu na mimi mwenyewe kuja kusafiri kidogo, nilikuwa naanza kutafuta na what's my sound. Maanake ilikuwa ni combination ya KingSting and Bedbug mwenyewe.
Yeah.
I think it's 14 years back now.
Yeah. Yeah.
So nimeanza kutafuta my sound, ambaye sound yangu sana sana ni iko more of raga.
But ina uswazi ndani yake.
Very different.
Yeah, iko na uswazi ndani yake. So ukisikia sauti yangu, you'll just know this is KingSting na style yangu ni hiyo, but I'm flexible.
Okay.
Yeah.
Alright. Wewe ni msanii ambaye katika industry umekaa sana. Vitu gani ambavyo umevinote, yani unaona kwamba vimeimprove sana ukilinganisha those days mkianza na sasa hivi mambo yalivyobadilika?
Sasa hii naweza kuambia competition iko juu. Naweza sema from wakati wetu huo, maanake wakati wetu ilikuwa tu ni KingSting and Bedbug, Nyota Ndogo, Adio, period.
Sasa hivi
Sasa hii new mafreshers wameingilia, which is good.
kina Das
We have Susumila, we have Dazzler, tuko na kina Libi pia wameingilia.
wanafanya majambo yao.
Yeah, tuko na kina Chikuzee, which is good.
Okay. Very good.
Yeah.
Alright. Huyu jamaa, okay, kwanza nikwambie mimi katika ngoma ambazo nilizipiga, unajua kuna ngoma zenu kadhaa mlipiga nyingi tu. Kuna moja ilikuwa inanigusa sana, wacha niwakumbushie watu kidogo. This one.
Flexing wine.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nakumbusha.
Before, what do you say, Bedbug? It's KingSting, right? Njoo karibu mama, wacha kudai, wacha ufurahi, wacha kufurahi, twende tu, bwaga tu, jichanganyeni msakati, mpakati, mpe mate.
Ah. Aha. Yeah. Yeah.
Sasa chagua kucheza wewe najua.
Alafu Alafu kulikuwa na nyingine tena ambayo ilinigusa sana kutoka kwa KingSting na Bedbug those days. Mazee Sarai.
Aha, remix sana wantoa vumbi. Ham ham. So nice. Remix. So nice. Remix. Kama unajua we msichana mrembo Kasonai, ebu piga makofi. Kama unajua we msichana mrembo Kasonai. Kipenzi nampenda, nimegundua bila we naumia, nina kasoro bila we malkia.
Aha. Alright, hii ni sound ya kitambo sana kama unavyoisikia, yani ni sound yani ya kitambo na sauti zao hao jamaa, yani KingSting pamoja na Bedbug zilikuwa zinaoana.
First album hiyo.
Yani kiukweli nyinyi mlikuwa yani sasa hivi nasema ni kina Radio na Weasel walikuja kuwafuata nyinyi.
Kinyama, kinyama.
Unajua?
100%.
Yani walikuja wao and they are actually doing what you used to do, kwamba nani anapiga kwenye ma vocals za hatari, ma chorus na vitu kama hivyo, alafu wewe sasa ndio unashibisha, unachangamsha, unajua?
After sisi walikuja wao, yeah, that's true. Yeah. Bass na chant, eh?
Inapendeza sana. Inapendeza sana.
Nashukuru, nashukuru.
That's all good music. Na sasa hivi KingSting amebadilika, is a solo artist, ana kazi yake mpya ambayo atakuwa anaitambulisha.
Yeah.
Ningependa kuchukua nafasi labda kuzungumzia project yako mpya.
Okay, niko na single ambaye na not single because it's iko kwa album ambaye I'm about to release in late July ama early August. Inajiita Nipe Nipone. Audio nimefanya na Ulops na video nimefanya na Kevin Bosco.
Okay.
Yeah.
So hii hapa kazi itakuwa tunakuja kuisikiliza baadaye kidogo tu baada ya kupata kusikiliza Ulimwengu wa Fulusi. Usiondoke, tuko na KingSting live katika Mambo Mseto, usiondoke, na vile vile baadaye itakuwa tunajumuika na Bahati kabla sijakupeleka nchini Uganda ambapo nakutanisha na msanii wa kike anaitwa Daisy Ejang. Usiondoke mtu wangu, hapa ndo Mambo Mseto ndani kwenye burudani. Yeah. Nipe nipone, Mambo Mseto ndo hii hapa rafiki yangu, inakupatia burudani ya ngoma tamu. Hiyo hapo ni kazi ambayo amefanya KingSting kama KingSting. Na unajua huyu ni mwanamuziki ambaye anajituma pia kwenye biashara na Tamasha Entertainment ambayo inafanya shughuli za kuandaa matamasha makubwa tu pale sehemu za Mombasani. Unapokuwa na fikra za kufanya kitu kama hicho hapa, huyu jamaa ni mhusika mkubwa sana ambaye anaweza kufanikisha shughuli nzima. Lakini kwenye muziki basi huyu hapa ni gwiji ambaye amekuwepo kitambo na mpaka leo hii bado anafanya vizuri, na kama unavyoona hiyo kazi yake ni kazi ambayo inachangamka. Katika hii ngoma umebadilika kiukweli, yani umekuja vingine. Hii unaizungumzia style gani hapa?
Hii ni miondoko kama ukisikia kuna raga ndani, lakini na Uswahili lazima, sababu ndio tumetokea huko.
Naam. Okay.
Alafu ngoma yenyewe tu inaongelea kuhusu ni mapenzi. Yeah.
Nipe nipone, yani penzi lako ukinipa mimi nimepona.
Nipe nipone. Anyway, hivi hapa ndo tunavyofanya mtu wangu, pamoja na KingSting ambaye live kwenye Mambo Mseto ana represent. So ningependa uchukue nafasi labda kusema na shabiki yako, unaweza ukawaambiaje, wanakupata vipi kwenye mtandao, vitu gani ambavyo ungependa kuambia kama neno lako la mwisho, ujumbe gani ambao unawapatia?
Aha. Okay, mi kama KingSting kwanza unasema shukran sana kwa wale mafans wetu wote ambao wamekuwa wakitushikilia since miaka hiyo na mpaka sasa nimerudi tena kama KingSting. Hivi sasa niko katika mikakati ya ku launch album yangu ambayo inajiita Nipe Nipone. Na watu expect vitu kibao in the entertainment industry, kwa biashara zangu mwenyewe.
Vikubwa zaidi.
Yeah, so much is coming. Na ningependa sana kumshukuru meneja wangu na Gaspar Senga kuweza kufika sababu ya amekuwa na shughuli kidogo. Na of course mlezi huyu ametulea kutoka pwani, mzazi mwenyewe.
Yeah, kama kawa.
Nashukuru sana mazee for your support.
Alright.
Yeah.
Karibu sana. Mziki mzuri tuna support na hapa ni mziki mzuri, support kazi ya KingSting, Nipe Nipone, kama ulivyosikia ni album, ni jina la album yake ambayo inakuja very soon. Anyway, tunasogea baadaye nakuja na Bahati, kwa hivyo asante sana leo na Bahati pia kuweza kusikia kutoka kwa wasanii kadhaa. Wa kwanza KingSting umemsikia, amefungua vizuri sana, amekuchangamsha. Bahati anafuata, alafu baadaye tutakuwa tunaingia nchini Uganda. So stand by for that.
Alafu hapo hapo kidogo nimekumbuka hii ngoma ina message. Okay, na admire sana Bahati. Ni ujumbe mwingine pia, maybe in future we can do something with him.
Unaweza kufanya?
Nipe nipone.
Nipe nipone.
Yeah, it's from God. It's love.
Oh, ni Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Love is from God. Yeah.
Haina tabu, haina tabu. Kazi nzuri, ujumbe mzuri bila shaka kutoka kwa KingSting ambaye ameelezea uwezo wa kuweza kufanya.